Kama bado hujasikiliza EP yake mtumishi wa Mungu Erasto Julius pale YouTube, unaweza kwenda kufanya hivyo. Abeka Bosoka God is Good ndilo jina la EP. Usisahau kulike, comment, kubwa zaidi ni kusubscribe ili uendelee kubarikiwa na kazi zake mtumishi wa Mungu huyu. Yes, warigani mpenzi mtazamaji wa Bella TV, karibu sana. Leo hii tuko na bonge moja la exclusive interview na ndugu yetu hapa, bila shaka wengi tunamfahamu. Huyu si mwingine ni John Mwasomola. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mwaso?
Mwaso.
Mwaso.
John Mwasomola, anapenda kuniita Mwaso. Yeah.
John Mwasomola anapenda kukuita Mwaso. Tunaishi hapo.
Yeah, sure.
Okay, wengi zaidi tulimfahamu John bwana ama Mwaso kupitia BSS. John kule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia exclusive interview na Bella TV. Tumpe tuweze kujitambulisha kidogo bwana.
Naomba nikumbuke na mimi, nisaidie Baba. Naomba nijilie na mimi Mungu wangu. Kwa majina naitwa John Mwasomola, unaweza kaniita Mwaso, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah.
Okay, lakini pia watu wengi walikufahamu mara baada ya kushiriki BSS. Ilikuwaje pia John mwimbaji wa nyimbo za Injili tunafahamu wote kwenda kushiriki BSS pia?
Swala la kwenda BSS nilitamani kwenda pale kwa sababu ili nipate engagement ya watu.
Okay.
Unajua BSS ni platform moja kubwa sana. Kwa ukienda pale ina maana Tanzania na saizi ilikuwa ni beyond borders, ina maana Kenya, Uganda, sehemu nyingi East Africa wanatizama ile show. Kwa ni platform ambayo mimi ilinisaidia kutambulika na kujulikana na watu wengi zaidi pale. Nilichokuwa naenda kukifuata ni engagement ya watu, nipate platform ya kwenda kusambaza kazi zangu. Yeah, kama unavyojua sisi waimbaji tunagawa chakula. Sasa inategemea, tunataka tuwafikie watu wengi zaidi, wachukue chakula, wachukue kitu ambacho tunataka kudeliver kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Okay, ilikuwaje pia kwenda kushiriki BSS kwa sababu kuna comment zilikuwa nyingi bwana John Mwaso yuko sawa kweli kwenda kushiriki BSS? Kutaka kuangalia yeye ni mtumishi wa Mungu anahudumia watu kwa nyimbo za Injili, kwenda pale wanasimama watu kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia tabia tofauti tofauti. Je, kwako ilikuia ugumu kiasi gani?
Kwa mwanzoni ilikuwa ngumu sana kuconvince watu kwamba natakiwa kwenda BSS kwa sababu kuna watu walishaona kazi yangu hapo nyuma. Yeah, mimi nilikuwa Max Africa pale. Kwa watu walikuwa na expect mimi niendelee na ile speed ambayo nilikuwa nayo, lakini engagement ilikuwa ndogo. So nilichoona njia rahisi mimi kuifanya ni kuenda BSS. Lakini kuconvince watu ilikuwa ngumu, lakini baada ya kuingia kuvuka stages ilikuwa rahisi sana kukubaliana na kile kitu ambacho nakifanya. And of course mtu mwingine anasema what if ukienda ukaishia top 50 na sisi tushakuamini tayari, watu utatuambia nini, umeshaingia umeshatoka kwenye top 50. Yeah, itakuwa ni ngumu sana kwa convince tena watu wengine, bana jamaa anajua, jamaa anaweza. Yeah, ilikuwa ngumu kidogo kuconvince watu kwenda.
Okay, umeenda kule lakini pia tunaona baadhi ya video clip zako ulikiwa umevaa hereni. Je, ile zile vitu kwamba ni majaji nakwambia bwana John vaa hizi ama mwenyewe ulikuwa unatupia unasema ah, aisee umeona mwana ni Mwasomola ni mtoto huyo ni simtumishi kabisa anavaa hereni kabisa BSS yule.
Swala la kuvaa heleni ilikuwa ni stylist, ni kitu anachokitaka na nature ya muziki ambao tulikuwa tunatokea kuufanya.
Okay.
Unajua ukiwa mwimbaji, ukiwa mwanamuziki ni ile ni sanaa. Unabeba sanaa. Deliverance yako natakiwa iwe, yani iwe kisanii. Ndo muziki unavyotakiwa kuwa. So mimi swala la kuvaa hereni pale ilikuwa ni stylist kitu anachokitaka. So mimi niliamua kuvaa hereni ila ni stylist. Na kwa sababu niko kwenye mashindano na inatakiwa niende na mashindano anavyotaka, niliblend vile ili niende na mashindano. Yeah.
Okay, tunafahamu kwanza uko chini ya watumishi ambao wanakuwa na baba wa kiroho, marafiki ambao ni waimbaji, lakini pia wengine wachungaji kama nilivyosema, wale komenti zao zilikuwa ni zipi kwa kile ambacho ulikuwa unakifanya?
Unajua mimi community inayonizunguka ni wachungaji wengi sana, wachungaji wengi wakubwa wamenilea. Wameniona nikiwa naimba, nikiwa nacheza, nikiwa mdogo. Kwa hiyo alafu kuna group la wachungaji walipata hiyo picha. Why?
Ilikuwa hatari.
Yaani hiyo mjadala ulikuwa mkubwa sana. Kwa nini John kavaa hereni? Kwa nini imekuwa hivi? Yaani mjadala ulikuwa mkubwa sana. And of course mimi babangu ni askofu, ni mchungaji. Kwa hiyo somehow Ilileta mkanganyiko kidogo, watu wengi walizungumzia lile swala. Lakini nataka tu kuambia jamani, yale yalikuwa ni mashindano. Ilibidi nivae hereni tu, yani mimi sio mtu wa hereni na sijawahi kuvaa hereni, lakini ilinibidi nifanye vile kwa sababu ya mashindano. Yeah.
Na kuna video clip moja niliona bwana unakata mauno kweli kweli.
Mimi nilikuwa mchezaji. Tukiachana na kuimba, mimi nilikuwa nacheza. Kwa jamani, yale mambo ni yanatokea tu stejini. Sometimes if you want to be an entertainer you should entertain, yani una entertain to the extent kwamba watu wanajua yes, jamaa ame entertain. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa nafanya ni entertainment na appearance. Yani sanaa inajumlisha appearance, entertainment na the way unataka watu wakuperceive wewe. Ndio kitu nilichokuwa nakifanya. And all in all, yale ilikuwa ni mashindano, yameshaisha. Sasa tumerudi jamani. Mungu huyu tunayemtumikia wote tunamjua. Sasa subirieni kazi jamani.
Kazi mpya.
Ya, afu na kazi mpya inakuja next week. Siku za katikati hapa, yani siku za mwanzoni. Probably Alhamis naachia nyimbo yangu mpya. Ni nyimbo nzuri sana, mtaipenda. Inahusiana na shukurani. Namshukuru Mungu nilikotoka mpaka nimefika hapa ni kwa neema. Wengi waliokuwa wananijua jana na wanaonijua leo ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Hii kazi itakayotoka watu watajua namna ya kushukuru Mungu, tuseme, ambao walikuwa wanasahau hawajui jinsi ya kushukuru. Hii nyimbo inakuongoza namna ya kushukuru Mungu.
Okay.
Yeah, kwa kidogo, kwa kikubwa, kwa nafasi uliopata, vyote vyote. Yeah.
Okay, ni jaji gani ambaye ulikuwa unamkubali sana pale BSS?
Salama Jabir. Yeah, yule alikuwa ni jaji wangu ambaye nilikuwa nampenda. And of course naye alikuwa ananipenda. Kwa sababu reactions zake, na nilikutana naye siku moja, tulikaa, tulizungumza, and yeye ndo aliyeninunulia miwani. Yeah, nilikuwa niwaonyeshe kwanza.
Alikununulia mwenyewe kabisa.
Hii miwani ni 450,000 kwa lenzi yangu mimi.
Okay.
Yeah, ni 450,000. Salama Jabir ndo aliyenipeleka hospitali. Alinipima macho huko kwenye hospitali fulani private pale. Alinipima macho huko, wakaniagizia lens. Lens iliagizwa kutoka nje kwa sababu hapa Tanzania haipatikani. 450,000 alitoa madam. Na pamoja na matiba, yani vile vipimo kila kitu aligharamikia yeye. So yani Salama yani ni mtu ambaye ana special position kwangu, ana mchango mkubwa sana kwenye mashindano yangu ya BSS. Yani tuseme. Yeah, yani hiyo ndio ipo hivyo. Yeah.
Okay, lakini pia tunaona sasa hivi waimbaji wa nyimbo za Injili hasa ambao mmeokoka pia mmejitokeza hasa kwenda kushiriki katika mashindano ya BSS. Je, unadhani kushiriki kwa mtu ambaye ameokoka kushiriki mashindano ya BSS kuna ishusha huduma?
Hakushushi huduma. Unajua perception za watu ndo zinaharibu sana yani. Kwa sababu gani? Mtu anataka watu yani kiufupi kuna watu wanapenda maisha ya kuigiza sana. Kwa akimwona mtu ame act different na wao wanavyotaka, wanahisi huyu amekengeuka. While ni kitu kizuri kumuona mtu amefanya kitu na nyewe mkakiona na mkamsupport, mkampush kwamba huyu ni mwenzetu, tumsupport aende sawa. Kwa sababu mtu mpaka anaamua kwenda BSS akaonyeshe kipaji chake watu wamtambue, ni kwamba amekosa support. Unaelewa? Kama kungekuwepo na maybe Gospel Star Search, kungekuwepo na support ya wasanii wadogo wa Injili, au kuna organization za waimbaji wa Injili zipo ambazo zina support waimbaji wanaochipukia wanakuwa, watu wasingeenda Bongo Star Search. Unaelewa? Lakini ni kwa sababu Bongo Star Search ni platform ambayo inachukua watu wote. Umeona? Watu wa gospel, secular wote wanaenda pale, wanaenda kuonyesha vipaji. Mwisho wa siku wanakuruhusu ufanye unachokitaka wewe ambacho una uwezo wa kukifanya as long as una talent. Yeah. Yani kama mimi naona wangekuwa sawa kutujaji tusiende BSS kama wangekuwa na platform ambazo zinatusaidia. Unaelewa? Watu wa Injili tunanafikiana sana. Yaani tunanafikiana sana. Kwa sababu gani? Usiseme kwamba kwa nini wanaenda kule wakati hujaonesha mchango wote wa kusupport vipaji. Sio sawa kusema hivyo. Yaani na mimi sikubaliana na hilo swala. Yeah.
Na support ilikuwa vipi baada ya kuwa kule? Unajua kuna wale ndugu jamaa na marafiki ambao unakuwa unatumia linki kupiga kula, support ilikuwa vipi?
Yeah, unajua ukishakuwa kwenye platform kama BSS, Kuna watu yani automatically wanakusupport kwa sababu wenyewe wanaamini mpaka umefika pale unajua unaweza. Kwa kufikia pale tayari yani moyo unakuwa wanakunjua moyo, hata kama walikuwa hataki mtu anakubali, kwa sababu kuonekana kwenye TV, kuonekana kwenye blogs kubwa ni kitu kikubwa sana. Yani ni hatua kubwa sana kwa msanii yoyote. Yeah.
Okay, pia kuna ile kwamba ilisambaa kwamba waimbaji wa gospel kuanzia sasa hivi hawatakiwi kuonekana katika mashindano ya BSS. Inasemekana kwamba sijui Madam Rita aliongea kauli kwako, ulikuwa pale na nadhani unafahamu. Je, hiyo ilikuwaje kwaje mpaka watu ikatufikia kwamba waimbaji wa gospel mpaka sasa hivi hawatakiwi tena kuonekana BSS wakishindana?
Okay, ile ni misinterpretation. Unajua waandishi wa habari nyie mnaweza mkachukua kile kipande ambacho kinakuwa very interesting ambako yani itakupa publicity ndo mnapachika pale ili mradi content iende.
Iende.
Yeah. Kwa hiyo ilivyokuwa na kilichoandikwa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa sababu ukiwa kwenye mashindano watu hawataki wakuone kwenye majaji hawatamani kukuona kwenye aina moja ya mziki. Wanataka wakuone, wakujue mtu wewe utaimba R&B, utaimba pop, utaimba reggae, mtu mmoja. Are you talented? Unaweza uka entertain, unaweza ukaimba, unaweza ukafanya vitu tofauti tofauti, ndo anachokitaka. So ile conversation, ile argument ilikuwa ni kwamba anaweza akafanya vitu tofauti tofauti tukiachana na kuimba gospel, kwa sababu mwisho wa siku yale alikuwa ni nini? Ni mashindano. Hiyo ndo argument ilikuwa hapo. Yeah.
Okay, neno lako lile, neno lote ambalo ulitamani kumalizia?
Mimi ni kijana mpya kwenye industry ya mziki wa Injili. Ningependa ndugu zangu wakubwa, mashabiki zangu ambao wananijua, wanaonifuatilia, support yenu sana. Unajua tukishikana, tukabebana, tukasogezana ni kitu kikubwa sana. Alafu mwisho wa siku wote tunamtumikia Mungu, tunalitumikia jina moja, tunataka watu waokoke, watu wampende Yesu. So jamani, ninaomba support yenu, nawapenda sana. Yeah.
Mwaso, baba ni askofu. Baba aliridhia Mwaso kwenda kushiriki mashindano ya BSS na kukata vile viuno alivyokuwa anakata kwenye BSS na kuvaa zile hereni ambazo alikuwa akizivaa.
Mimi hapa ni John Mwasomola, yule anaitwa Askofu G7 Mwasomola. Kwa hiyo yani hapo unaweza kuona kinachotuunganisha sisi ni Mwasomola, kijana anayejitafuta. Yeah, kuna taswira nataka kutengeneza mimi kama mimi, yeye alishatengeneza ya kwake. Sawa? Kwa hiyo kitu ninachokifanya ni mimi hapa, ni wito wangu mimi hapa. Ni mimi natamani kufanya kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo yeye pale pake amefanya mpaka alipofikia, na mimi na pale aliponiishia mimi ndo nimeanzia pale kwenda. Kwa maamuzi yote ninayoyafanya ni mimi na kitu ambacho natamani kukifanya. Yeah.
Okay, tumeona hapa katikati pia Abiudi ameweza kuachia wimbo imetafsiriwa kama akiwasema BSS kwamba walimwambia yeye ana makengeza, sio ana wenge. Unadhani kwa kile ambacho amekifanya Abiudi ni sawa kweli kuzungumza aidha vibaya ama kwa lugha tofauti kuwazungumzia majaji ambao walikuwa wamenani pale?
Unajua bwana, unajua mtu ana act kutokana na watu wanaomzunguka. Yeah. Yaani ukimwona mtu anafanya maamuzi fulani, kuna watu wawili watatu au yeye msukumo wake tunamwambia fanya hichi kitu kwa sababu anaona ni sawa. Sawa. Yaani mtu akiona hiki kitu ni positive kwangu au hamna kitu ambacho utafanya mtu ukabadilisha ule msimamo wake. So mimi kwake kukifanya alichokifanya kwa sababu yeye anakiona sahihi ni sahihi kwake. Sawa. Siwezi nikampa mtazamo wangu mimi kwa sababu yeye ameona sawa. Tunaheshimu maamuzi ya watu na vile vitu anavyovifanya. Yaani ndo the best way kuishi na watu kwa mimi ninavyoona. Yeah.
Ila inasemekana kwamba alikuwa ananyanyaswa sana pale BSS, anatolewa maneno machafu na majaji.
Yaani ukisema alikuwa ananyanyaswa, kuna watu tumepitia wakati mgumu BSS sana. Yaani sana. Ukisema alikuwa ananyanyaswa, yeye yani hata hajaambiwa chochote kusema za ukweli. Kwa sababu unakuta wengine tunaenda round ya kwanza ya pili, yani unapata different comments, lakini still una nguvu ya kuendelea mbele mpaka unafika stage kwamba yes, watu wanasema huyu jamaa ametoka hapa amefika hapa. So kitu alichoambiwa ni kidogo sana. Kusema una wenge kitu kidogo sana. Kuna watu wameambiwa vitu vigumu. Vitu vigumu mno mpaka yani mtu anasema hey, ndatoboa kweli. Lakini mtu anatoboa mpaka anafika finali. Yeah.
Yeah, tunaachia kazi mpya Alhamisi. Yule ambaye ndo kwa mara ya kwanza anatazama, anapenda kufuatilia sana kazi zako, tuna neno gani la kumwambia, nini akitarajia kutokana na kazi ambayo tunakwenda kuachia?
Jiandae kucheza, jiandae kuringa, kwa sababu hii era ambayo tupo saizi ni nyakati ambazo tunatakiwa sana kukubali kile kitu Mungu anafanya. Kuna watu wanahangaika sana, kuna watu wanafanya vitu vingi vya ajabu, lakini imagine wewe kwa situation ulionayo unaweza ukala, ukaishi, ukafanya vitu vingi vizuri bila kutumia nguvu. Yaani kuna vitu ukitazama unasema nimewezaje kufanya hivi vitu? Umepata kazi wengine walikosa. Umevuka stages ambazo wengine walishindwa wakafia huko, lakini umevuka. Yote hayo ni sababu Mungu yuko upande wako. So huu wimbo unaokuja kuutoa unahusiana na shukurani. Yaani ni wimbo wa kushukuru, yaani you are in a moment kwamba unafurahia yale Mungu amefanya kwako. Yeah. Kwa hiyo watarajie kitu kizuri zaidi yani hiyo next week Alhamis. Nawapenda sana. Hello, kwa majina naitwa John Mwasomola, all the way from Mbeya, Mnyakyusa. Usiache kutazama Bella TV, the best entertainment media in the country. I love you.